Lakini sasa hivi wanaelewa, wanafanya inadi. Sasa hivi watu wanaelewa kinachozungumzwa ni nini, wanafanya inadi, lakini sasa hizo haitasaidia kitu. Kwamba yeye kusema kwamba nyinyi mapinga kusoma shule. Hizi ni lugha zilikuwepo hapo nyuma na sasa hivi zinaendelea kwa inadi, si kwamba hawaelewi. Wanaelewa baadhi yao. Lakini wanafanya hivyo katika lengo la kuitukana da'wa salafia tu. Sasa hilo halitatudhuru sisi. Watazidhuru nafsi zao. Sisi tunachokizungumza kwamba elimu ambayo wameahidiwa watu kupata rifa na kupata izi ni elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ama elimu nyingine zote zilizobakia, elimu za kilimwengu, mtu akiwa nayo na hiyo ya dini ikiwa hana, basi bado atabaki kuwa ni jahil na haitaleta rifa kwa Uislamu, bali Waislamu wanaweza wakastafidi kwa elimu hizo nyingine kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Na hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu mpaka leo tangu hizo shule zilivyoanza, ma university iliyokuweko, lakini bado watu wanafuata nyayo za wasiokuwa Waislamu katika elimu hizo, hawajawavuka na wala hawajawakaribia. Kwa sababu pia katika hili tunalozungumza, na hapa ndipo wanapokasirika wenyewe sana, kwa sababu maskuli mengi hayo ambayo yanakuja kwa jina la Uislamu, asilimia kubwa ni biashara za watu binafsi. Wanayapa tu jina la Uislamu ili Waislamu wahamasike kwenda kusoma katika maskuli hayo, lakini ukifuatilia hasa ule Uislamu hauko. Huo ndio ukweli, wao wenyewe wanajua hivyo kwamba ukweli ndio huo. Na watu wakaminyana huko, wakaanza kuibiana, wakafanya hivi, na mambo mengi ambayo hayako sawa wanayafanya hayo. Lakini lengo si kwamba waupeleka Uislamu mbele, wawasaidia vijana wa Kiislamu mbele, lengo ni biashara. Na ndio maana maadili na ule Uislamu wenyewe na ile dini yenyewe hutaipata katika hayo maskuli. Ni fikra fikra tu mbili tatu basi. Sasa Uislamu hautasimama hivyo. Na ukisema sasa kwamba sasa wengine wasome dini halafu wengine wasome skuli, sawa, mbona hiyo dini hamuipi kipaumbele? Sasa mkajenga maskuli maalumu kwa ajili sasa hii haya ni kwa ajili ya dini, na hii ni mishahara watapewa waalimu wa dini, mbona mfanyi hivyo? Lakini tunaona maskuli kwa ajili ya kusoma dunia yanatengenezwa kwa mazingira mazuri, yanapambwa kwa mabustani na kila kitu kimekaa sawa sawa, na mishahara ya walimu ipo na nidhamu na kila kitu, mpaka mtoto mwenye afurahi kwenda kule skuli. Lakini katika hizo madaris mnasoma kwenye vipaa vya nyumba, ni paa nyumba tu, mtu ajitolee wakfu, latolewa pembeni, lateremshwa bati hapa au makuti, wanafunzi wakaa hapo chini, wanafunzi 180 wamekaa kwenye kijichumba kimoja, jasho kila kitu, mwalimu yuko hapo na wanafunzi, tabu tupu. Hakuna uangalizi, hakuna usimamizi, hakuna chochote. Sasa mbona mwataka kufanya kwamba hili na hili, lakini hili amlisimami, lile la maana sasa ndio nyinyi mwalipuuza. Ndipo pale sisi tunapopiga kelele. Alafu kule ambako mwaita kwamba sasa tutatengeneza mainjinia, sawa, mainjinia, madaktari, lakini sasa hiyo dini yenyewe pia haiko, maadili hakuna, maslahi mbele. Hapo ndo tunapokosana sasa hapo. Kwa hiyo sisi tuamua tuisomeshe dini katika mazingira tuliyokuwa nayo, hivyo hivyo itakavyokuwa, lakini tunajua kwamba salama ya Uislamu na kuendelea kubaki izza ya Uislamu ni kusoma dini yao. Wakisoma dunia yao ni kheri. Hatuwezi kupuuza dunia, hatuwezi kuipuuza dunia. Sasa hizi kauli wanazoridhishana kwamba wale hawataki bwana, wale wanapinga bwana, sisi tuwacha nazo hivyo hivyo, wao waendelee kuamini hivyo hivyo, kusema hivyo hivyo, lakini wataelewa watakaotaka kuelewa, na baadhi yao washaelewa, na wale wanaofanya inadi, basi sisi tutasema kiyama sikiko, wa inda Allahi tajtami'u al-khusum, kwa sababu miaka sasa yakatika tangu tulipotoa tahaddi, mtu alete japokuwa neno moja tu lililorekodiwa au makala iliyoandikwa au kitabu kutoka kwa masalafi kwamba kusoma dunia haramu, mpaka leo hawajaleta. Na wangekuwa nao wangetoa ushahidi, si hapa umesema haramu. Mbona sasa kuna wanafunzi wengine waacha vyuo na hivi? Hilo jambo la kawaida. Kuna watu waacha vyuo na kwenda kuvua, waacha kuvua, waacha vyuo na South Africa huko, waacha vyuo sio na wapi. Sasa utasema wamepata nini?
Mtu kaacha kusoma skuli kakimbia kwa South Africa, ni wangapi wako hivi? Tena kapewa school fees, nenda shule kalipe hii, atie mfukoni safari, mara usikie iko Johannesburg, kafuata nini huko? Ndio kusoma dini huko? La, watu wengine na akili zao tu, na mwingine kaona huku sielewi. Kuna wengine wanalazimishwa, aona mimi sielewi skuli, baba alazimisha tu, hakuna kimoja ninachokielewa. Sasa wewe bwana, nataka wewe usome, wajua utakuwa engineer gani? Mtu hata hesabu hajui, haelewi. Naona sasa mimi napoteza muda bwana, mimi napoteza muda huku sielewi. Ambaye soma hivyo hivyo. Kwa mtu aibia huko hivyo hivyo kasoma, kesho asikia daktari. Balaa tupu kabisa. Ni balaa. Kwa hiyo hizo lugha sisi tushazizoea. Nasallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Na waliozitangaza sana ni Ansari. Jamaa Ansari Sunna ndio walitangaza hasa kupitia Salim Abdurrahim. Ndio alikuwa akitangaza lugha hizi kwa kiasi kikubwa ili watu jamii ielewe. Lakini sasa hivi wanaelewa, wanafanya inadi. Sasa hivi watu wanaelewa kinachozungumzwa ni nini, wanafanya inadi, lakini sasa hizo haitasaidia kitu. Kwamba yeye kusema kwamba nyinyi mapinga kusoma shule. Hizi ni lugha zilikuwepo hapo nyuma na sasa hivi zinaendelea kwa inadi, si kwamba hawaelewi. Wanaelewa.